Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Quote ilikuwa, was it a real quote?
Gani?
Vile uliulizwa juu ya 1.5 billion, ni kampuni yako kulipa 1.5 billion, ulisema very little money for services provided.
No matter how
Na sa ile time success ilianza kuingia ni gani sasa ulichukua gani? Like what was your dream car hiyo time? Because msee waga nayo na nishai notice Kenya kila mtu waga ni range. Nimesikiza ngoma mara mingi, nimeblast. Wewe nakuwaga mtu wa hizo kweli. So lazima sasa ukue inafika level sasa hauwezi kuwa na blast ngoma na.
Interestingly,
So kwa nini usienjoy like ngoma kwa 31 4D surround? Mjerumani amekaa chini amekutengenezea 4D surround system, alafu unatembea kwa gari ikiwa quiet. Why? Alafu kuna kitu moja ile ulimention, the legal battle. So what was the legal battle about? Because kama Webmasters, so Webmasters was involved in the initial setup and everything. So was there another company that was fighting for the same, like your legal fight ilikuwa nini?
So hiyo legal battle, so Gold Rock walikuwa na complain gava ili take over pay bill without due process.
Oh, okay.
So because they also had a team of people wenye wanafanya hizo revenue assurance nini nini, na kwa court papers wakasema these are our damages na vitu kama hizo, and it went through a full process, ikasikizwa and it was finally settled.
Yes. Okay.
Yes.
Oh. And because vile umebonga juu ya headlines ndio nimeona hii headline. Hii headline kwa ya last year, 44.8 billion mystery, how half of Kenya's e-citizen revenue vanished. So nataka kuniambia kuna kitu ilivanish?
Hey. Venye nimekuambia tu hivyo, kwa gava accounting officer ni nani?
Eh?
You see, kwa ministry kuna kuwaga na accounting officer. Kila service iko na the owner, the person who offers the service.
Yes. Yes.
And wao pia wanakuanga audited.
Yes.
Na mimi sijaona any audit report yenye imesema any government department ime lose pesa. 44 billion is a full budget for is a full budget for some countries.
Yes. Oh, hizo figures Suziona.
In fact, hizo figures zikikuwa thrown hapa ndo kwanza hata unaangalia kuna mtu mwenye probably hana data yote.
Yes.
That's why they're throwing those figures left, right and center. But there is not a single, mimi personally, hata ukienda through hizo headline, give me one department of government yenye imesema nimepoteza pesa. So pesa kupotea inapoteanga from the departments of government. So kama hao the owner of services na hakuna mwenye mai complain, hizi stories zingine zote it can be streamlined, it can be communicated well. Probably someone ana full information.
Oh, ndio kusizo mkaga tutu hivi sasa tunashindwa, like all this money is getting lost, we are all paying this. Sasa tunashindwa like why are we
In fact, hata hakuna venye hiyo pesa inaweza potea. Wase wakiunderstand venye money na move, hakuna venye inaweza potea.
Yes.
'Cause inaenda kwa the collection account, inakuwa disbursed to the treasury for their monthly expenses. So wao wenyewe wana follow their own process, which kitambo kwanza ilikuwa very difficult because they used to map. Imagine you're collecting revenue na hujui ni how much you've collected. So money inakaa kwa different accounts, you're not even a signatory. Saizi there's a dashboard. You don't even need to be a signatory of the bank account.
Okay.
All the transactions inakuja, mko na dashboard yenu, mnajua leo tumecollect 1 billion, jana tulicollect 1 billion.
Okay.
So wako na dashboard of real time data that is coming in. Yes.
Oh, alafu sasa nini kuna kitu ile na find interesting jo hii story yote. Majuzi kunasemekana that Safaricom imekuwa such a ni behemoth that it needs to be broken down into pieces. Yes, that's what I'm getting from where, maybe I'm misunderstanding you, but that's what I'm getting from you. Like Webmasters, Gold Rock, ni gani tena, Pesaflow, because zote tatu you're involved in all three, ama?
No, I'm not directly a shareholder or a nini. I'm involved in designing, developing, founding, strategy.
Founding. So all the three.
No, Gold Rock, it was a totally different PRSP company. Hiyo walikuja tu kuprovide service.
Yeah. Oh, so hiyo haukuwa.
Sikuwa hata part of it, yes.
Oh, okay. And so hizi story za DCI, is the investigation still ongoing ama so your story?
You see, DCI waga wana investigate kama kuna, and these investigations zinakwanga ongoing.
Yes.
Auditors watasit na different ministries, they'll ask questions, they'll be given answers, and then now they'll submit their report.
Yes.
So we've spoken to both all the bodies, and up to now there's none yenye ime come out yenye wanaweza sema ati kuna hii pesa ilimumunywa ikaenda kwa hii account na ilikuwa pesa ya serikali. Hiyo confidently, I am very sure the money za serikali zimekuwa accounted for. In fact, the reason why eCitizen works ama mpaka saizi inafanya kazi is because it is too transparent and everyone sees their money.
Nah.
Hata kama ijakuwa settled, imechelewa, but you know itakuja na iko wapi, you know hiyo account iko run by Treasury.
Yes, for services.
So inaweza kuwa imechelewa maybe due to human error, maybe delays, but you are 100% sure ukiandikia Treasury they can fast track or they can release your money. So it is too transparent.
Okay. Okay. So I think maybe a few people think that tukilipa eCitizen, like let me say I'm going to renew my driving license ama tuseme nataka kulipa tax, my tax that's due, yes?
That's how it worked. Yes.
So I also believe akilipa through eCitizen, it goes to company ya JMO, then JMO sasa ndiyo ana transfer to Gava. Is that how it works? Does it go through your account before, ama does it go to the Gava sasa ndio Gava sasa nyinyi inawalipa for?
So ukilipa via M-Pesa, which is usually probably big percentage, a big percentage, it goes to the M-Pesa pay bill.
Yes, like yeah. Yeah.
That M-Pesa pay bill is owned by the government and it's run by the government.
Okay. Yes.
That pay bill is linked to a bank account.
Yes.
That bank account is opened by Treasury and is managed by Treasury.
Yes.
Ikishafika kwa hiyo collection account, it is disbursed to the different government departments for ANA or for exchequer yenye itaenda Treasury.
Yes.
So hiyo process yote, the only thing yenye iko constant pale ni technology.
Yes.
But when it comes to money movement, where it drops and how it moves, 100% control and run by gava. So hakuna place yenye pesa inakuja kwa some private account, sijui waseme hakuna kitu kama hiyo.
Okay. Yeah. Oh, yeah, kusaidia tumekuwa tukicheki hizo tunashindwa, kunaendaje? Alafu unajua nini? Hii quote ilikuwa, was it a real quote?
Ngani?
Vile uliulizwa juu ya 1.5 billion, ni kampuni yako kulipa 1.5 billion, ulisema very little money for services provided.
You see, honestly speaking, kaa chini upige hesabu. 22,000 government services
Okay. And these are run daily.
ina run vizuri.
Sindio? Because there's always someone using a service a day.
Yes. So a good amount hapo inacheza kama 50 to 100 billion if tungekuwa American company. And mimi nimekuja kulearn the importance of having big enterprises, because the bigger you get, the more you put structures in place.
Yes.
And in most cases, the smaller businesses waga zina ignore certain things.
Yes.
So in regards to M-Pesa na hizo vitu zingine, I am pro big companies.
Yes.
And in fact, it needs even to be bigger. Tuache mind ya kuogopa pesa, mind kidogo kidogo. It needs to rule the whole world. Unaelewa? So we need to support it to be as big as it wants, wherever it is. Because that's how Americans have built their businesses. So when it comes to nini, to Safaricom Infra, I feel wao na M-Pesa iendelee hivyo. Huku kwingine ni venye nimekuambia.
Okay. So this was a real quote, eh?
Hiyo time si hiyo si mob.
Yeah.
Compared to Because you see,
Yeah, ile kitu tuna so unasema eCitizen who handle e 100 to 150 billion this per year, ama is this per
no, in the years it entire, if you're doing an average of a billion Per day, yeah,
day? Oh, so in a year itakuwa huko over 360 billion.
300, yes.
Okay, close to 400 because niko sure su Peter.
Yes. So sometimes in Raju, sometimes in Acheza, yes.
Yeah.
So for wherever we are collecting and not for the wherever we are facilitating, for the work and for the effort, in my opinion, Kenyans are saving a lot.
Oh, that's like 0 point. Si, ya, kitu moja ile umesema na hiyo kitu imeniremind kitu moja ile, sijui kama bado usikizaga rap, but Jay-Z alikuwa na hii kitu moja ati when you ask most people what they want to own, a lot of people will tell you they want to own 100%.
Yes. Yes.
But vile umebonga juu hizo figure za gava ndio imenikalishia hii 1.45 comes to around 0.25%, less than 0.5%.
Yes. Yes. Yes.
And a lot of people wakiambua hivyo like, "Hey, buda, kwa hii story yote 0. Point, acha ikae," but we forget the bigger picture.
Yes.
Oh damn, that's hiyo ni interesting sana.
Yeah. So for wherever we collect, for the work that we do, it is still a good deal. By good deal namaanisha, first, it is employment.
Yeah.
Because here we are talking about thousands and thousands of cyber cafes. Zenye saizi, their lights are on because people are applying for.
Juu yenyu eCitizens.
Unajua watu understand how watu wajui mambo na tech. People are very green huku chini. So they want a passport and they don't have to travel to a big city.
Yes.
From that village, they'll go to a cyber cafe. So directly, the impact, especially when it comes to job creation, hiyo ni indirectly, directly just through our teams and our staff.
Nyi umeemploy watu wangapi?
Almost 400.
Okay.
Yes. So these are different teams that are supporting the whole ecosystem. So the amounts that we've charged, mimi ukiniuliza saizi if nitacharge, I'll charge 100 billion. That is the amount any other tech company will charge for that kind of service.
Okay.
Unaelewa? That's what someone will charge. Because now make those kind of monies, alafu sasa ndo tuanze ku ndo tutengeneze pesa mzuri sasa
Yeah.
tuanze ku progress into now a global company. If tutakuwa tunatengeneza tu do enough to pay bills, inabaki tu most of these companies haziwezi grow beyond certain age, certain stage. Yes.
Oh, okay. But damn, but now nini, tuki separate James, the like the CEO of Webmasters, as an individual, you have to of course be proud of your journey. Like how, because like right now your name might not be, kuna wase wajui jina yako, but they use something that najua ni wewe uko involved. Like, 'cause vile tumebonga juu story, nimekumbuka niki renew passport yangu, it was such a seamless thing because I went to eCitizen, nikadu kila kitu, then appointment. Ni kuna time nikitaka kuget the digit, the nini, the colored ID, pap, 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 then naenda napanga line pale inaitwa nini, GPO, dakika 2, pap, pap, story kuisha, naenda kivyangu. So you have to be proud of that on an individual level, even minus the business side.
In fact, ni kama that is what inspires us, the impact. Inafika time, everything ulikuwa unafikiria ni important, haijalishi sana. Because mi siku hizi nafanya tu one meal a day. So nimekuja kulearn the impact that we have in the society, in my opinion, is how we can give back. So we are really, really happy, first, to be in that position, to be challenged, for our brains to deliver the best it can. So hiyo ni one of the things to appreciate. But after that opportunity, now we've been presented with a platform now to solve problems of Kenyans. So saizi tuna understand when it comes to high traffic, when it comes to security, when it comes to data protection, when it comes to scaling, all those things.
Yes.
So that's why now we are focusing On now bringing in new technology outside eCitizen that can now help bring the right tools to the citizens that we've been serving through our technologies.
Yes. Okay, 'cause vile bongaji data protection, nimekumbuka kulikuwa na hii swali sikuwa nimekuuliza. So kulikuwa na hii issue, kulikuwa lack of data protection impact assessments, DPIAs. Ilikuwa inasemekana that eCitizen lacks that, and that means that millions of Kenyans and their data is exposed. How true was that?
Inaweza kuwa true. Unajua hizo ma data protection, some of these things zimekuja later on.
Yes.
And hizo ma impact assessment, hizo ni vitu ziko ongoing because people get smarter, technology inazidi kuchange. So I believe there is a team currently wenye wanadeal na hizo, but that is at government level. Remember, sisi as vendors, we have our own approval or certificate as a data protection office. Nini gani aibu? Data protect and data processor. So sisi wenyewe as a business tuko na tumepelekwa through hizo, so we understand and our systems tuna build to comply as per that. Now for services za gava, sasa ni gava kufanya hizo impact nini nini, hizo ni upande ya gava, si hiyo si upande yetu. But again, these are things zenye ziko ongoing because hii product si product yenye itafika wakati ati imeisha 100%. Hakuna siku yenye itaisha.
Yeah. It's like
Ni kitu yenye sisi tutakuwa in future, kutakuwa na younger people and it will continue evolving.
Yes.
Yes, so haitaisha ati imeisha isha. Yes.
'Cause hiyo kuna hiyo, like vile nilikuwa nasema, it's so impactful that sometimes vile tu ulisema that the government is the father of the whatever whatever. Sometimes we look at the government as this ambiguous figure, but you see it's still individuals that are involved.
Yes.
So niko sure kila mtu ule anawatch hapa ashatumia eCitizen, ashaona from the days when it used to struggle, like unatry kuingia kwa website na to nowadays where it's super efficient. Like siku hizi na I think, yeah, like hata kupata, kuna time ingine ilikuwa unangoja hiyo inaitangwa nini, ile code.
Ni mature. OTP.
Yeah, unaingoja hizo. Siku hizi it's super efficient, so like you can see how it's grown and how it's become better and better and better.
Yes.
So you like the whole system will, in quotes, will upgrade you up like after how long?
No, upgrades zinakuanga on need base na continuous, because every single day mna identify new incidences and patches and issues. So hiyo in the core technology is continuous. For what is running, hiyo inakuanga by request ya gava, maybe add this feature, this, and then we go through all those processes.
Okay.
Yes.
Alafu ni countries gani hizo unasema zimetry zikashindwa? 'Cause najua pia M-Pesa was the same thing. Like nilichekaga sana, I remember meeting a South African, to a xenophobia tujo, alafu alikuwa ananiambia that somehow South Africans could not embrace M-Pesa, the concept of M-Pesa kwao ilikuwa, "Nah, this can't work."
Yes. Yes. Yes.
So kusisi eCitizen, it's such a part of our lives that, yeah.
Na hata ukiongea hiyo au kama wasi wa SA, ukiangalia culture, sometimes people don't appreciate some of the things zenye tuko nazo already as Kenyans. One, some countries huko nje zina struggle na ID, just identifying people. Hiyo ID infrastructure yenye unaambia mwende mchukue, nchi zingine hizo hazina.
Yeah.
So hiyo ni number one, imefanya most of these African countries zimeshindwa ku digitalize. Number two, internet. Internet in Kenya iko almost everywhere.
Yes.
There is no town yenye utaenda na hakuna internet in the closest nini. So hiyo internet is another investment yenye gava will put in ku make sure first there is that internet. And then now laws. Each and every service yenye iko kwa citizen iko na law. So where laws needed to be changed, the government initiated that process. Kama example, accepting the digital receipts. They had to update a regulation for that to happen. So they accept.
Yes.
So the things that we have here in Kenya puts us at an advantage.
Mm.
Na mimi ukiniuliza saizi where we sit, we can actually be able to rule.
Yes.
Unaelewa? Rule vizuri. Why? Because first tuko na youthful population yenye wana understand mambo tekiteki.
Mm.
Huku nje hiyo ndio chenye watu wanatafuta. They are looking for people who can help them test their products. Na hizi ni big opportunities. We are also looking at a proper educated population.
Mm.
There are so many people who are skilled, wamesoma, and they are looking for opportunities.
Mm.
So there is a big chunk of work related to offshore. By offshore hata simaanishi ati watu watoke hapa waende majuu. Hapana, wanafanyia tu hapa na wanalipwa tu hapa.
Yes.
Some of these techs zenye ya majuu una need kuwa na msee huko, una need kuwa na msee majuu for them to be able to create for you an account.
Mm. Mm.
Asa wenye wamefanya hizi ma online stuff wanajua how.
Yeah, wanajuaga, yeah.
So sisi saizi we are focusing 100% in the next 1-2 years to help monetize. So saizi I think kwa gava tuko na team yenye ina focus na hii mambo ya supporting a citizen.
Mm.
Now we've built a new team to focus on innovation zenye zinaenda ku empower especially the creative and gig economy, because we believe that's pretty much where we are now.
Mm. Mm. Mm.
The only thing that people lack is technology that can facilitate the movement of money amongst the different service providers and the clients.
Mm. Yes.
So hiyo ndo sisi tumekuwa tukifocus on, na hiyo ndo maana hata last time nilikuwa nakuonesha hiyo.
Yeah, ulikuwa unanionyesha hiyo app inaitwa?
So hiyo app inaitwa Wasachat.
Mm. Wasa chat, yes.
So Wasachat
Mm.
ina solve two problem yenye is very straightforward.
Mm.
We have creators wenye wana spend a lot of time to create content, but monetization is a struggle.
Mm. Mm.
So you're creating content, but there is no way of you actually getting paid from the fans who appreciate your content.
Mm.
So we've borrowed heavily on existing platforms, but customized it to our specific unique needs na integrating our local payment channels.
Yes. Mm.
Now allowing creators to be able to upload content and in real time be able to receive
Monetization.
monetization from fans.
Yes.
So you know what we are now rolling out slowly, and of course we encourage yourself kwanza.
Mm.
Una need kuregister, uingie pale ndani, tukuset up, and then some of this ni need to upload huko, and then uone monetization.
Yeah. Yeah, nitaregister, yeah. Mm. Mm.
So monetization ya Wasachat, we believe currently is the best in the market, and also we are giving more to the creators.
Mm. Mm. Yes. Okay.
So we are giving them like 70%, and
So how will that work? Wasachat yenyewe ina get money from advertisers kama vile tuseme inaitwa ni Google Ads ama ni paid for content, ile like a subscription content, like what's the model?
So tuko na different. So our model is just the normal TikTok model, revenue share model.
Mm. Okay.
So we give you the platform, we've built a data center, so where you're able to host your content, and then customers wanakuja, now they're able to consume your content, and they are able now to tip you for whatever service yenye you offer.
Mm. Okay. Mm. Mm.
So we host, and then we've integrated with payment rails for us to push real-time monetization.
Yes. Okay.
Yes. So you upload content, the content, you decide if it's a monetized content if you're a creator.
Mm.
Once you upload content, now you invite your audience, they engage with your content.
Okay.
Now when you want to support, they can always tip you, even though venye work.
Okay. Okay.
So model yetu tu is just a revenue share model, kama the TikTok model.
Mm. Okay. So, but can vile tu umesema, so can a random Kenyan who's not a content creator, 'cause nacheki pia TikTok, People become content creators by accident, yes? 'Cause nitapost kitu ibambe wase, ndio niamua, let me, I can do this, ni post ya pili bambe wase, then I decide I'm a content creator. So wasaa itakuwa ni hivyo, ama wasaa ni watu kama sisi wale tayari in quotes tuko established? Sasa.
So you see, hata hii content creation, unakumbuka ile time ya COVID, hizo madance dance nini zikuja, so wase wengi wamebaki tu na hiyo reality ya kudance na content yao imebaki tu that vertical which iko na consumers.
Yes.
Siku hizi napoteza data haraka, naendanga mbio alafu vitu zinapotea, nimepata blank. Nilikuwa naongea nini?
Ah, tulikuwa tunabonga, nilikuwa nakuuliza kama wasaa itakuwa kama TikTok.
Yeah, so it allows people to come in and consume content, but they can also participate, but not monetized.
Yes. Oh, okay.
So a creator lazima akuwe ni mtu mwenye ni creator.
Okay.
Quality content iko na category. So we have categories of business, comedy, what, what. Unaelewa? So hizo zote.
Yes.
And because at the end of the day, you can have 1000 videos zenye haina kitu ya maana, and you can have one video yenye iko na impact.
Yes.
So we are focusing more on creators wenye they are producing content yenye iko na impact. Na unaona mtu alikaa chini akafikiria. Si mtu ameingia tu hata hajafanya simple investment ati ana upload. So we really want to try and bring in good content, also to try and educate. Because also tuko na shida kubwa sana where the older generation are not posting a lot. Sasa wamewachia watoi. In that case, sasa we are lacking a lot of wisdom from people above 55 huko kuendelea. Ukiangalia most of this content, especially from the Western world, most of these creators are older people, and they are sharing a lot of knowledge from there.
Yeah. Yes.
So sisi hiyo, we want to push older people to come in to the space and start creating content and sharing whatever experience they have to the content. So we will allow, or we allow anyone to be a creator as long as you're producing good content. Now you want to be a creator.
Okay.
So that one is monetized, and then unaanza kumumunya pesa.
Oh, okay. And talking of nini, this past week ama weekend kulikuwa na ile tulikuwa pamoja kwa the African Golden Awards, but across the city kulikuwa na the Kalasha Awards, na the president akabaki amewarn juu ya stories za piracy, akapatia Itubi, is it one, was it 2 weeks?
1-2 weeks, yeah.
Yeah, two stories za piracy unazionaje? What's the impact, and as a tech guy, can it actually be conquered?
Yes, things may change. Piracy, time ya CD, ilikuwa unatoa original, wasee wanatengeneza maclone wanauza huko River Road.
Yeah.
Na that was the only way musicians walikuwa at least wanaweza make dough. Hiyo time radio kulikuwa na source ya, tulikuwa tunaenda kwa radio, si wote tunasikia huko ama tunasikia kwa tenje. So music ilikuwa ina flow in a certain way.
Yeah.
Saizi when you're talking about piracy, vitu zimechange. Because now music, I no longer need CD. In fact, you have to upload it. Even in most of these platforms, we mwenyewe una upload watu wasikize. Because watu wakisikiza, unajulikana. Ukijulikana, they'll pay for your show. So it's not easy to say 100% at this particular time unaweza deal na piracy.
Yes.
But what we are looking for here is to monetize.
Yes.
So that musicians or creatives are able to monetize and earn from their craft.
Yes.
Hiyo inawezekana. Hiyo tumefanya, and hiyo that's what we are focusing on. So in the last 1 year, we went back in the drawing board just to focus on that space.
Yes.
Yes, so saizi I feel piracy, even though kuna mwingine ako na different perspective, probably kuna mtu mwenye ako hapo ndani ana understand piracy even more kunishinda, but from where I see it, naona as a musician saizi vitu zimechange na technology yenye inakuallow to monetize is what you need to look for.
Okay.
And then now you mobilize your fans first. Wewe unajua huwezi kuwa musician mnoma kama hata huwezi hauna mafans hata mabeste.
Yeah.
First ukuwe na gang gang mwenyewe.
Yeah, wanakubelieve.
Nakumbuka time yetu tulikuwa tunaenda kuvote. Unajua capital.
Yeah. Unaenda unapiga simu.
Unapiga simu umechocha sasa ngoja 7.
Unatuma email, unatuma email we mwenyewe.
Wewe mwenyewe kama zote zote.
Yeah.
So hivyo ndo venye iko. Hata creators wana need ku learn kupromote music yake, ana need ku learn kupromote content yake, because itajulikanaje kama unafikiri tu watu watakuja kwa shop yako?
Yes.
Hata in real world people advertise their businesses. So a creator needs to understand kwamba biz yake ni creating. So piga kelele.
Yes.
Piga kelele, advertise, push, so that watu wakuje waanze kuona. So most of them wana need to understand the craft of business, because just doing a music is just a small piece of having a product.
Okay. Yes.
Taking this product to the market is another skill, which sometimes you don't even need to ati usomee kila kitu. You can partner. You can have a distribution, you can have other partners when you specialize kwa hizo vitu, and then they're able to package you and take you to the market. So hawa wasanii wengi na hawa creators wengi, in my opinion, they need to structure each content with a target na go to market budget na hizo vitu zote, so that each and every content, music, wherever it is, you're able to jua kama imekutengenezea profit ama utajua ita break even lini, because unajua watu waangaliangi vitu long term. Nasema nimeproduce ngoma, okay, una need kuwa na plan, ujue hii ngoma nikilaunch, I'm expecting this over time, this what ita generate.
Yeah.
But watu wengi waendangi into the details, na hiyo inaweza nini. Alafu pia kuna hii issue ya AI ya music. In my opinion, AI imekam kusaidia where people spend a lot of money, time and money. Saizi inaweza chukua shorter time. So ina add, inasaidia sana kwa music production. So watu waangalie how they can incorporate AI in their production process so that they can produce music faster and also produce quality music, because hizo ndo one of the things zenye zimetusumbua.
Yes. Yes.
So, and then now sisi kazi yetu ni come up na distribution. How do we take this music and make sure imesikizwa na kila mtu? Kenya tu peke yake, hata before tuende Africa wide, is a big market, and for us to generate good revenue for the artist and the creative.
Okay. Alafu tukimalizia, wacha to go back on a personal level. Niko sure unakata history yangu, but I need to inspire people out there. Nini umelearn juu ya success now? What have you learned?
Nimelearn kwamba inafika time kwa life, the excitement yenye ulikuwa unafikiria unaweza get ukikuwa na do is just in your head. And personally, because in most cases people are usually shaped by reality zao, chenye umepitia kwa life inakushape.
Yes. Yeah.
And personally, what is shaping us is now creating tools zenye zinasaidia wananchi.
Yeah.
And if I have to redo eCitizen tena, I'll make it citizen centric. I'll make sure each and every vertical of the economy has a tool, as an infrastructure to monetize that economy.
Yeah.
So kama example, tuko na players. Example, you need a platform where all these players in different classification wanaweza register, game zao zinaweza kuattract buyers and scouts wanaweza wapata, just simple technology infrastructure kama hizo zina make it easier people in different verticals of the economy wapate opportunities. So I'm a believer of the next phase of innovation zinaenda kuwa tools zenye zina stimulate the economy. And why is this very important? Pia nimekuja kulearn we are dealing with an economy, ama we are dealing with people wenye wana deal na daily problems. So they are so busy kuangalia chenye atakula, Venye atalipa bills, venye atasurvive.
Yes.
So huyu msee ana time ya kwenda kusoma, kupata new knowledge na kufikiria, because the energy is kwa survival mode.
Uko survival mode full time.
So tools zenye zitawafikirilia, it's very important, because you can't tell everyone enda asomee account.
Yeah.
You want to give them tools zenye zinafanya majority of the things zenye wangeenda wa spend months kwa shule wasomee, now the app is able to do. Because I was even speaking with someone this morning, sema one of the biggest problems, especially when it comes to business, watu wanajua ku set up business. Sema nilimfungulia biashara akaangusha. Na kumuuliza ulimfungulia biashara aje, utasikia, "Oh, nilimpatia 500,000, oh, nilimpatia million," na yeye akaseti vitu, alafu mwambia huyo mtu alikuwa na skill ya kurun business, because utasikia alienda akaemploy pengine best yake, sister yake, watu wenye hawana depth na not professionals.
Yes. Yes.
So most businesses saizi in Kenya ziko kwa hiyo phase where you are not employing people with the right skills at the right job, na hiyo ndo inafanyanga majority of startups, because watu hawataki kuspend do kuget watu with depth. So over time nimeanza kuappreciate value ya watu inatoka wapi, and also I appreciate people's perspective. So sikasirikangi ovyo ovyo.
Yeah.
Kila mtu ako right, perspective yake iko different na yako, venye ameona life iko different na yako, and it's up to you to paint yours. Umuoneshe hivi ndo venye mi naona, muagree, mudisagree. Kama yako itakuwa superior, it's okay. Kama hata kubaliana na wewe, it's okay, it's their right, because watu wako so different. So personally, I think nimejireset mpaka excitement yangu tu ni kulaunch products.
Yeah, 'cause hiyo ndio kitu nini, but at some point niko sure kulikuwa na hiyo excitement, eh?
Boss, una need kununua mandai, una need kufanya hizo vitu zote.
Like tukigo, so ni ndai gani ulikuwa unadai hizo siku, zile siku we ni kahasla?
Nilinunua DX.
Yeah.
Unajua hizo station wagon ile ilikuwa si Caldina ma. Is it Caldina?
Yeah, Caldina.
Kale ka DX kale ilikuja kwa Probox.
Ilikuwa inakaa tamu sana.
Hiyo ndio ilikuwa inabeba miraa. Hiyo ndio ilikuwa ndai yangu ya kwanza.
Oh.
Na niliweka sound huko nyuma. Nilienda Eastleigh pale nikaweka sound. So hiyo feeling msetu lazima apitie akipiga kitu do, lazima uendae.
Yes.
Hii ni kitu yenye nimekuja kulearn no matter how.
Na sa ile time success ilianza kuingia ni gani sasa ulichukua gani? Like what was your dream car hiyo time? 'Cause mse waga nayo na nishai notice Kenya kila mtu waga ni Range. Hata kuna rapa fulani anaitwa Master Ace semaga, ain't nothing changed, everybody still wants the Benz and the Range. Nacheki.
Hizo gari mbili ndio zinakuwaga what msee utakaa most of the time.
Yes.
Nilikuwa nataka Range, nikaenda nika get one day nikasema, sasa excitement iko wapi?
Yeah.
Ukishakuwa nayo and then unaeka basement, you don't even find time to
Lakini unajua, but unajua hiyo ni you're one of the few in the world who still don't get excited. Like for a lot of people, the average human, like you're one of the lucky few that get to reach that level where I think pia nilisikiaga Will Smith akisema that kuna certain level of wealth ukifika, wealth does not excite you anymore. You understand? So pia una understand your side that you're one of the lucky few in the world.
100%. And
Yeah.
in fact, it is cheaper. Life is pretty cheaper. We just overthink vitu.
Yes.
So I feel the moment you can buy the things you want, they lose value.
Yeah.
Yeah, so the things zenye zinanichallenge sahizi ni systems, because si kitu yenye unaweza tu ukanunua, ni kitu yenye you have to think through it, uangalie hawa watu wataitumiaje, you go through that journey with them mpaka ufind solution.
Okay. Yeah.
Hiyo wakitumia iwork inanibamba, na nataka ku go through hiyo loop with different products. But otherwise, in terms of
So ile material excitement imepunguka. But sasa another thing then basi naweza kuuliza ni one of the, kuna msee ilikuwa ni mlami fulani, ilikuwa ni, yes, kuna mlami tulihost hapa, a Polish guy, na akasema that amekuja Kenya na akaona very wealthy people, but akasema that the biggest difference between wealthy people in the first world na wealthy people in the third world ni Third world hakunaga enough people who start enough inaitwa philanthropy organizations. See, like the way kuna Bill Gates Foundation, kuna Ford Foundation, kuna, 'cause Ford ni Henry Ford, sindio? Kule buda aliishi, kuna Rockefeller Foundation. So what would you say about that?
Africa wase bado wanapata formula, wase bado waja make domob sana. So majority of people only make enough for them and their families and for few cars.
Okay.
Hatujafika ile level yenye msee, because we need to build a culture of selling businesses, because tukikuwa na hiyo culture, now we'll start people cashing out.
Okay.
Utaanza kuona wasee wana cash out, ametoka na million dollars, $5 million, nini.
Oh.
Na hiyo inahitaji wasee waanze kubuild business with the intention of selling from day one. Inamaanisha una set ma structures, uko na good scalable model, now unaisukuma.
Yes.
So but pia culturally we are more of Harambee culture than hiyo ingine hiyo yao.
Yes.
So wao wametry kutuletea model yao, but saizi still what works ama watu wengi wanafanya ni just the Harambee.
Yes.
So there are people who are giving back knowledge through podcasts.
Yeah. Yes.
There are people who talk in these conferences, pia wana share their experiences. There are people who are mentors who just do mentorship.
Yes.
But we have very few people who are investing in venture building. Venture building, in my opinion, is much better than just giving people free money. Because free money inaweka watu kwa hiyo cage.
Yeah, your handouts hazikuwagi sustainable.
Mtu akili yake haifunguki kuweza ku find solutions. So I'd rather watu waweke investment into venture building, because one of the biggest problems ni we have so many people who want to own businesses. We have a few who can run good businesses, but this a few hawana capital.
Yes. Yes.
So if you find a way in which hawa watu wenye wajui kurun business na akona 50, 100, 200 thao anaweza invest huku, so huyu mtu mwenye akona structure ziweze kugenerate tu revenue, hiyo it becomes scalable.
Anaweza invest kwa huyu.
Now you can build businesses, because unajua some of these businesses can employ thousands and thousands and thousands of people.
Yes.
So the philanthropy work to the hawa say hata inafika places zingine hata wanaogopa kuendesha gari.
Yeah.
Nasikia some countries hata wanaogopa, hata ukionekana ati uko na gari kubwa kubwa, ish. So wao washafika ile place yenye pesa iko kwa account. Sasa nini utatuambia sisi wote we can buy that. What else?
Yeah.
So it's a culture yenye we need to find what works for us and we customize for the different sectors.
Yes.
Si lazima tuchukuange tu copy paste.
Na nini vile umesema hiyo story ya kuogopa kuendesha gari, msee who miss, do you miss being on the driver's seat? Because that's one thing ile musemaga, like hata siku hizi nikiwatch rappers, msee, 'cause ka mupenda sana kuwatch Jay-Z. So nikiwatchiki video za Jay naonaga akitoka kwa yo passenger side hiyo, like akitoka kwa the back seat.
Yes.
So mtu miss kukaa mbele, 'cause kukaa mbele pia waga na ka excitement fulani, ama you just yeah.
I think at a certain time, at a certain time ukianza iko na excitement yake. At a certain time, cause you have so much to do on phone, on computer, on what.
Yeah, at some point unataka tu kutulia. Oh, yeah, you need to concentrate.
So you need to, like you're always, it's like unakuwa running office. When you're office there's so many things happening. So for your own safety unaachana na mambo ya kudrive, but usiku wa manane you can decide once in a while. But yes, me always mi hukuwa na
Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo, kama bado hujajoin LemFi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code IKONINI. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa join LemFi natumia promo code IKONINI so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa.
Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa LemFi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika LemFi, tumia promo code IKONINI. Jia nini? LemFi ni international payments for everyone. IKONINI.
My guy.
Yeah. Alafu sasa kitu ingine pia naweza kujua, iza nakuuliza juu ya success at the high level.
Yeah.
Waseka nikisoma juu hizi mandai nasikiaga sijui ziko na 40 speaker system, 29 speaker system. But I'm there like, these guys who have all this speaker system are not out there blasting music. Like mseka mimi nishasikiza ngoma kama Finale ya nani aitwa nani, Bien, kusiko na hiyo bass.
Yes.
Nimesikiza ngoma mara mingi, nimeblast. Wewe nakwaga mtu wa hizo kweli. So lazima sasa ukue inafika level sasa hauwezi kuwa na blast ngoma na
Interestingly, nimefika ile level yenye na appreciate silence. So I never play music. I don't watch TV. I don't watch news. I exist in silence.
But that also takes a certain level of happiness, because I think one of the beauty, especially as a tech, where you're a tech person, that means you love science, yes? I always joke that music is one of those mystery things about humans. If you look at humans as animals, because Musa Maga, when you look at humans as animals, you appreciate humanity kabisa, because it shows you this is such a different animal.
Yes.
We are so intelligent.
Yes.
And I've never understood how we were able to manipulate sound and make it into something. So kama mi saizi mi ni fan wa Arsenali.
Uliacha kurap?
Yeah. So nowadays I'm not as a musician. Yeah. Mi ni fan wa Arsenali. And I remember nimekuwa nikijiambia like, how will Finale ya BN sound to me if Arsenal wins the league? Because nishaona ile video.
Yes.
I try to imagine that song will become even better than it is right now. So hata kuniambia kuzile nini yako niko sure maybe ni 20 30 speaker system. Hakuna time tu nataka kusikiza kitu tu, like unataka silence. Silence is boring, man. Like being in your thoughts all the time. You have to listen to music.
No, actually, it's not being in your thoughts, experiencing the environment. You see, there is too much noise in everything that we have.
Yes.
And so maybe I appreciate an opportunity to just experience my trip. And how I do that, but they tukipiga ma trip zetu za sherehe tunaekanga mangoma, hizo vitu zote. But just in my normal day, sikuangi msewa.
Yes.
So kuna siku zenye tunaenda mood imechange, tunaenda sherehe, unataka kuwa na pre-game, unataka kuwa venye nafaa. Hiyo tutapiga mahewa. But ni venye tu mimi personally nimecut I think by 90%.
Hey, buda jo. Kusika saizi nacheki hiyo nini yako iko na a premium high-end 4D surround system renowned for utilizing 31 speakers. Ai buda, acha. I think saa zingine unafaa kusahau we ni mse wa tech. Sikiza ngoma jo. Blast, blast, blast Finale ukienda home.
Nichape mangoma nipige.
Kwa ulikuwa mse wa reggae, tandika reggae ukienda. Saa zingine sikiza Jay-Z, sikiza Nyashinski. Nyashinski waga na zile zake za nini hiyo ni, I think kuna hii line hiyo bongaga juu ya ni net pay ya msee ni gross. Yani gross ya msee ni tax yake.
Oja kitu funny, nikikuwa na DX.
Uko na mpaka umeweka speaker system.
My friend niliweka speaker na hiyo time hiyo ilikuwa naona hiyo ilikuwa speaker ya Domo ya 70 Gs. Nimeenda huko ilikuwa Isich kwa Moha. Ameniwekea kwa boot.
Yeah.
So tulikuwa naeka mkono nje hivi. Ukitembea kwa neighborhood mzee anafikiri ni disco inatembea.
Yeah.
Wewe ni boy, ka 22 23 hapa my friend uko mbele.
Yeah. Yeah.
I think nilifanya hizo vitu mpaka ikafika time
Ah, okay, then this is interesting because mi kitu moja ile mujua, I don't think there's one thing I think I'll never fall out of love with and I'll never outgrow, and that's music.
music.
Like napendaga music to a certain level whereby it's ridiculous. Like sami siwezi stay in silence. Nikistay in silence nasikia kuchizi. So nikiona hiyo nini, that's why nakwambia nilikuwa natry kuimagine how does music sound in this car.
Alafu you see the interesting thing when umesema na hiyo story ya music.
Nacheki. So
Music inakuwaga na wasee, kuna style ya kusikiza music.
yeah.
Na since music inakuwaga kitu yenye msee amekaa chini Akafikiria mashairi iko na interpretations tofauti.
Yes.
Ni sekta yenye msee akiingia videep na understand huyu anamaanisha nini, inakuanga fun. Mimi ilifika time I was lost in the world, in the tech world, mpaka you're just 24.
In the tech world, yeah.
I think mi hulala less than 4 hours in a day, 4 hours.
Oh, okay.
So big chunk of the time you're just in the zone, kwa zone, kwa zone, kwa zone, kwa zone. Inafika time now excitement, hata ukienda in a public place hakuna hiyo ati sasa unasikia tu.
Okay. Because me, son, that's the other thing. Like nikienda kwa club, I classify it as noise because I don't feel like it's iko finessed vizuri.
Yes, unasikia kwanza sound ukiingia tu sema hii iko hata ikuja venye nafaa.
Iko. Lakini sasa nikiangalia yako ni 31 speaker system, 4D surround. Kwa hii 4D surround ina sound aje? So nataka kuni haujai jipata tu uko tu like, najua sifurahiagi, lakini let me just test the sound system, let me see.
Na ukianza gari kaa ni ndai ni mpya, unatense hizo vitu zote.
Yeah.
And then kama I think mimi chenye kuna kitu ilinifanyikia hapa katikati, I just switched off.
Yeah.
I think for like a month nilikeep off social media, so hiyo siku hizi mi hupiga tu mastori, sahau kusikia man. But yes, tukienda trip ama tufanye road trip, sasa hiyo ni mahewa tunasikizaga tu.
Yeah. But sasa sikuchapa road trip na nika hiyo CC fun.
Yes, hii ni hapa, hii ni ya luxury hapa mtaa.
Yeah.
Huko tunagana pengine hizo gari four wheel hizo makubwa.
Oh, okay.
But huko sasa ngoma tu ni ile normal.
So siku hizi unasikiza rumba, umeacha kusikiza rap sasa ama? Bado unasikiza rap kweli jo?
Maze, I think I need to go back. I think nimeanza kuwa boring, eh? Hizi vitu zinanifanya nianze kusahau life bana.
Yeah, usisahau life jo.
Nianze kusahau life bana, need kuenjoy, eh?
Yeah, unafaa kuwa unapita pahali mpaka wako sa this person does not belong in that car, it's too loud.
It's interesting. Mimi 100% silence.
Yeah.
I appreciate more conversations. 100%. Siku hizi nimelearn the real value is in people's heads.
Yeah. I think maybe me, because all I do is have conversations with people. I think that's why for me gari inakuwaga your experience ya music moving from one point to the next. So hata ukini get na kuna time tuko na joke na wife that because tuko na an 11-year old, eh? Ama na turn 11 even. By the time I saw na watch, that's on Thursday, ana turn 11, yes. So wagaiko hapo anatusikia tuna blast ngoma mpaka tunaenjoy, tuko zile za, hey, we are older than her, like mpaka inakuwa interesting now for us, like the way generations zimechange, where by at my age my dad would be complete silent. So umechukua hiyo tabia za watu wa kitambo, enjoy.
Sasa sikia.
Bado we ni youth man jo, enjoy hizi vitu jo.
I think I'll change. Eh? Unikumbushe nianze kubadilika, nianze kusikiza ngoma tena.
Yeah, 4D, mwambie sikize hiyo 4D test.
Nianze kusikiza mangoma, nianze kujibamba.
Futa wewe, oh, you don't watch.
Zero, I don't even watch football.
So inaweza kuwa ni nini ulikuwa unapenda before? Like what did you like kwa hiyo DX ulikuwa na blast nani?
Wacha nikwambie, kitambo, sikia, mimi nilikuwa msee wa rap.
Reggae kuna
So kitambo I used to be msee wa ball.
Okay.
Nilikuwa msee wa, of course, mimi nilikuwa msee wa Man U. Zile time za tacos, unakumbuka hizo madays?
Yeah.
Sasa kuna day nimevaa jazi, my friend.
Sijui kama umesahau hiyo mic. Naona niko umekuwa lower kidogo. Yes. Yeah.
So hiyo day tulioshwa na nilikuwa nimevaa juu chini.
Yeah.
Nikajiweka mkutano nikasema, why am I feeling so bad? Na hata mimi si player. Tumeoshwa na ni kama ni mimi nimeoshwa. Kutoka hiyo day nikasema,
Let me focus on other things.
ball, I'm not gonna kill myself. Nikajitoa kwa hiyo pressure, because kwa ball ukiingia ndani na ukwe so passionate, ni ngumu sana kujipata. So for me personally nilijipata, I can sit with wasee wakiwatch, but rarely do I even, I don't even remember the last time nilikaa chini nikiwatch ball.
Yes. Oh, okay. Because hiyo ni kitu pia another interesting thing umesema juu ya TV. So movies, you don't watch movies, you don't like, what do you have for fun apart from kutengeneza watoto, which is all of us on earth? What else?
Sikia.
Juu kuna hiyo activity moja, but apart from hiyo, like post Now to me, music like is everything. I don't think kuna siku inawezaisha bila kusikiza ngoma.
Sherehe. I think I'm now to discover the next season. Unajua luxury pia ziko at different levels, at different times.
Yes.
Saizi we are just focusing first on releasing products to the market. And I know probably in the next few years we'll meet new people, will show us new stuff. Because hata hizi fun na entertainment zinaletwanga tu na different people with new ideas. Yeah, so what?
But unajua moving from one point to another, music, being in the house, enjoying a movie, especially mse kama wewe juu you can afford the best OLED TV. Like, so hata kama saizi nikikwambia unajua at least your OLED technology, like that's the epitome of.
Yes. Yes.
So kejani at least ni OLED. Because kama wewe hauna OLED kejani utafanya ni feel like the worst person come to my handling my finances. So such things.
Interestingly, the moment you can buy hizo zote zinaacha, because sinanga hata hiyo time ya kuwatch. Unaelewa, like niko nazo hizo zote, but most of the time ziko.
But sasa si ndio nakwambia now, why look for this money if you're not going to enjoy it? Because remember pia, kuna kitu moja mupendaga kusema, the laws of nature are never suspended. So since the laws of nature are never suspended, that means that James Ayugi does not know his last day the same way Mwafreeka does not know his last day. That means you have to enjoy. You can't make all this and leave it for the next people, because if you leave it for them, they're most probably going to misuse it because they never worked hard for it. So that's why inaitwa ni work play balance. You have to have that balance. Yes, you're sleeping for 3 ama 4 hours, yes, but during this time, you know, you are one of the few people who has the privilege of fuck it, I'm not working. Na mpaka nakwambia wewe ukianza kusikiza local artist, I think the best artist for you I'd say is Nyashinski. Kwa Nyashinski wagana ile za move suti nikitaka. Una understand? You are that level. You'll do things because you want to do. Enjoy. Why have it and you never enjoy it? Because so far from the outside, vile umeniambia, buda maisha yako ni boring and you should be having the best life, like more than sisi.
No, maisha yangu si boring.
Because if all you are thinking about is the next product, the next work, the next what, I'll have to be, is it Mark Masai aliuliza Garuto, how much is enough? And because you're already there, like you already, you might not believe it, but from the outside looking in, if you never earned a single cent from today henceforth, you'd still be set for the rest of your life, sindio? So kwa nini usienjoy like ngoma kwa 31 4D surround? Mjerumani amekaa chini amekutengenezea 4D surround system, alafu unatembea kwa gari ikiwa quiet. Why?
Hiyo nitabadilisha kwa sababu mzee ameinsist.
4D surround system. Si ati we blast, but at least kidogo tu kienda, no road noise, no.
Umetulia tu unapiga sherehe yako.
Yeah, hata kama ni jazz, hata ukiamua hautaki kusikiza vitu zetu za pubra pa pa pa.
Lakini mimi nimepiga sherehe. Unajua
Kwa simaanishi, that's what nasema simaanishi. Mimi namaanisha the basic things za music.
unaona hizo, in terms of just doing all that, I think inafika time even though hautafuti,
Yeah.
you think more on the problems you want to solve, and then pesa inakuja tu.
Yes.
So saizi I train my mind to focus on the bigger picture.
Yes.
So nikifocus on solving a bigger problem, I get the right partners in place and we execute a good product.
Yes.
And we have a very good, let's say example, we have the best team and a very good onboarding strategy. We have an opportunity to be able to capture the market.
Yeah.
So to me, vitu zenye saizi zina excite ni the bigger pictures.
Okay.
Na hizo ziko more fun, cause you tend to sit with people wenye wanaona things at scale, and then now you participate in trying to solve that.
Okay. Yeah. Yeah.
I think nilikuja kulearn the moment it stops being about you, you become free.
Yeah. Yeah, which is a good thing. Yes. That's why, like, yo, that's the one part vile umebonga juu ya impact, that's one part I have to congratulate you. But the other part is your, nilikuwa nasema to the pleasures of life. The fact that tomorrow is not guaranteed, Hii mashini ilitengenezwa kwa msee kaa wewe kuenjoy music at a scale that the rest of us can't enjoy the music.
Tupange.
Unasikia ati kuna instrument, kuna mse alijoke hivo like juu ya the new cars za China.
Yes.
Alikuwa anasema the cars make you listen to a song umesikiza a million times, but you hear an instrument you've never heard before. And I'm sure yako na 31 speaker system that has to be there, and it does, you don't have to blast it. You see, for me kuenjoy bass lazima ndio bass sasa ikumbuke, but niko sure 31 speaker system lazima ikuwe hata even at low volume bado kaleka bass kana alafu unaenjoy like hiyo kitu tunasema tu ni enjoy pia kile umeworkia, because you've worked so hard for it.
Ishike venye nafaa. Cruise.
Also enjoy it.
Actually, this is how I enjoy. I make sure wherever I consume is top notch.
Yeah. Yes.
So I don't do quantity, I just do quality.
Yeah. Yeah.
So from how you sleep, how you eat, you just put quality.
Yeah.
Because hata food sasa hainibambi anymore. Kitambo nilikuwa nakula pizza, nilikuwa naweza kula vitu mob.
Yeah.
Siku hizi health matters, unaambia hii hata si sijui hii iko hivi.
Yeah, iko na too much sugar.
Unaambia punguza hii, hii too much sugar.
Yes.
Ikishafika age fulani unakuwa tu na bloat stomach every single time.
Yeah.
So una cheki. But we are fun loving people.
Yeah.
The days we decide to celebrate, we usually celebrate well. And we are launching even good products.
Okay.
Tutakuinvite
Okay.
for the party space.
Yeah. Oh, okay. The funny thing about me, I'm not a party person, but music, mechiki kama hizo, utachiki hizo headphones, my headphones zangu.
And unaona hizo
So I spend on things I can't afford to entertain myself. Like to me, that's super. You're having my me time. Like after Nisha do all this, when it's time to play, I play. Of course, juu ya family history sikunywagi, so siwezi enda nini. But yo, like when I'm moving, utapata nasikiza ngoma nikikaa chini, na mupendaga TV sana, like the technologies. So when I'm watching a movie, I'm trying to watch it at the clearest whatever possible. Napenda tu hizo devices, vitu kama hizi. Saizi ningekuwa wewe, saizi ningekuwa nafikiria juu ya Xiaomi SU7, nachiki hiyo ndaye mpya hiyo. 'Cause maybe hata tukimalizia gari za China, at some point do you see yourself getting one?
Hizo mandai zao zinakaa fiti. And honestly speaking, some of the products zimetengenezwa huku kwao na tunatumia hapa.
Yes. Yes.
Hizi ma iPhone na hizo zingine zinakaa kalikali na zinafanya some interesting things.
Yeah.
Bado hazijafika hapa.
Yeah.
But I feel they are more creative. They are very creative with their machines.
Yeah.
So sijui wanakuanga left right. But
Wako left. But unajua nini? Si unajua au ni according to what ukioda na kusetia right haraka haraka.
wanakuanga venye nataka.
Yeah.
Hiyo kwanza ni cheap sana. I think we see tunalipa pesa mob sana kwa mandai.
Yeah.
Tunalipa actually African wadosi.
Ni affordable. Yeah, because zile bei nini?
Kazi mandai yenye wanauziwa kwa 8 million, my friend, huko tunauza 30 million, 40 million.
Yeah, because reason niko nakuuliza ni niko na watch moja yao, I think ni kuna hii moja ile, I think ni Jetour bado hii.
Yeah, range, inaka range.
Yeah, but hii kifeel ni kama gari ingine inakam kuigonga inainuka hivi kuku protect. Ushaona? Like it sense, ziko na sensors mingi mpaka ina yeah, alafu mse kama wewe unaweza ambia ati kitu custom, like I want this, I want this, I want, alafu anakutengenezea custom kila kitu.
Maybe alafu unajua sasa, unajua hii ndo blunder. Unajua hizi vitu yes zinakonga fiti nini nini, but inafika time pengine huko mbele, unajua huko mbele penye tunaenda ujuangi kesho mashetani gani zitakuingia ni nini utafanya.
Yes.
But I feel at this particular point where tuko, there's still room huko mbele to learn, but in most cases at this particular time is to deploy wherever tuko nao.
Okay. Yes.
Hiyo tukisha
Okay, nataka nifike level yako jo. Yeah. Level ya mpaka umenotice kitu moja nimenotice na wewe, instead of kujirefer as I ni I we, yeah, which is good, man. But yeah, James jo, asante sana. I've really enjoyed this conversation.
Yes.
Afu pia poa ukishindwa kwa nini kwa nakuuliza juu ya journey yako ya from Busia, just to inspire people.
Yes.
Unajua we need people to understand that.
Yes.
Alafu you never know the trajectory. By the time unatoka Busia umetoka kama msanii, by the time unafika nai when it msewa tech, alafu nacheki you didn't go the route that everyone goes through where you have to go to college. Hatusemi wase wasiende college, lakini only go to it If it's necessary to push you to the next level.
Very important. Yes.
Don't waste 4 years of your life just to get papers. If you can get to what you plan to do, focus.
Yeah. Yes. Focus on deep dive.
Yeah, deep dive, give it 100%, never half-ass anything. Another thing pia umesema indirectly ni when you talked about 4 hours. I always tell people that from the outside looking in, you can run a business of your, but the reality ni you have to give it time. Yes. So, shukran.
Time is everything. Time is everything. And from now moving forward, which is position yenye tuko, you will see more.
Yes.
I understand the importance of telling these stories, huh?
Okay. Yes.
And this journey ni journey to ya Kenya.
Yes.
And mi husema I'm usually the definition of a Kenyan.
Yes. Resilience.
Resilience from the bottom.
Yes.
Mi my mama alikuwa mwalimu. So unajua walimu si ati wanalipwa kwa mamilioni. So you are just from a normal family.
Buda bado yuko?
Ah, alipass. So hizi ni vitu zenye, hizi venye una learn from ground.
Oh, iza.
But most importantly, teamwork.
Okay.
Getting the right team is what delivers a good product.
Yeah.
For certain kind of businesses. Unajua kuna zile businesses zenye you need different perspectives to have a superior product. So what I've learned over the years, it starts with a team. Ukiwa na the good team, with the right energy, you'll be able to deliver any product.
Yes.
Teamwork and then partnerships. In terms of business advice, kama unaanza biz na just get the right partners and team, hapo utakuwa sorted.
Okay. Yes.
And yes, also saizi we have extended our services to startups.
Okay. Oh.
Watu wenye wako na ideas, hawana financing, and they need a system, we are able to develop.
Damn. Muget, like a lot of people are in my inbox. I think at even right now there's someone who's in my inbox alikuwa ananiambia juu ya tech startup. I think I might forward a few of them to you. You look at them and you see what you can.
We can be able to we can be able to help and finance the initial MVP to seed and kuwasaidia even ku access other funding.
I get a lot of that. Yes. Help them scale up if it's a good idea. Okay.
If someone ako first na solid idea, second ako na capability ya kuiroll out.
Okay.
Because yes, I can build you a system worth $1 million, but hauna, ni kama nikupatie 1,000 acres of land.
Yeah.
1,000 acres of land, kama una resources na akili ya kuibuild, itabaki tu hapo. So systems pia ni the same. So the way we look at it, tunaiangalia as an investment.
Okay.
So we work with startups just so that from foundation they have stronger infrastructure.
Okay.
So even as they grow their startups, they have high chances of succeeding than failing.
Okay.
So hiyo ndo area yenye saizi inani excite.
Oh, okay.
Working with startups, venture building.
Yeah. Huyo msa aliniandikia hii wiki na hii ilikuwa wiki yako. Kuna msa ameniandikia tu hii wiki. Was it even today? I remember saying it and I was like, I'm going to reply. But sikuwa nimereply. Then you say that thing. Alikuwa ameniuliza juu ya story like iko na tech startup, he's looking for investors. So yeah, this is how you get, how semaga ni closed mouths don't get fed. So at least ndakuforwardia.
Yeah, ongea, piga piga kelele. And again, when you share it, some people will help you shape it.
Yeah. Yes.
Kuna watu wanaogopanga ati, oh, mtu atachukua idea yangu. Your idea is your idea, and ideas are just ideas. Just from what personally tumelearn, we are creating our new way of venture building. We are
So history, it's my idea, it's my idea. Can you expound on that? Because people think if you can't execute an idea, it's nothing. It means nothing.
Ideas are usually just borrowed words. Unaelewa? Ni vitu umeonaona and then now you aggregate in your mind, it tells you kwamba, oh, it is your idea. Chances are kuna mtu pia amefikiria the same.
Amefikiria the same.
So kufikiria is the easy part.
Yes.
Na kwa hata ukiambia msee aandike down idea yake, ataandika one page.
For you to now put this idea into a system, you need like thousands of pages.
Yes.
So ukienda kwa msee mwambie, okay, now you need to put together technical documents, uende through each functionality, uende through hizo test cases. Sasa hapo ndo now details na come in.
Yes.
So msee akianza, in most cases akili yao inakuanga still not open.
Mm.
So mtu anaanzaga na they just want to solve a small problem.
Mm.
Akishai solve, inafungua kidogo, anataka more.
Mm. Mm.
So tumelearn most startups, they don't push the volumes enough to sustain their business even for 6 months. Hata wale wenye wana bootstrap, wengi wao they're not making enough.
Mm. Mm.
Funny thing, sisi hatujai fundraise.
Yeah.
We bootstrap from ground zero.
Mm.
Kama hatuna do, tumefanya tu hivyo.
Mm.
So tumelearn hiyo kwenda through a startup process. We've made so many mistakes.
Mm.
Na saizi sasa tuna learn ili uanzishe a proper startup, there are certain things just you need to have in the foundation level.
Yes. Mm.
So we help these startups wenye unafikiria wako na idea, structure that idea to an MVP that can actually move to pilot na ipate financing, because watu wanakuanga tu na top level idea, lakini ukienda into the details sasa, naje show me how you will implement this, hapo ndo sasa nataka advice.
Yes. Mm.
Yeah, so ideas are just ideas. Execution is everything.
Mm.
That's where every business succeeds or fails.
Mm.
Yes.
Afu I think maybe the final thing unaweza say ni we are all trying to own 100%, and sometimes owning 100% is not the best thing. Nacheki.
And
Like people think hiyo because 100% it means uko peke yako.
100% is setting up yourself for failure.
Mm.
You can be able to own 100% if you have monetary cash to be able to pay professionals.
Mm.
But also with that, you still need to motivate people, because you can't say that you want to own 100%.
Yes. Yeah.
Hainanga any value.
Mm.
Pia as part of risk management, it is good to share risk with several partners.
Yes.
So think big, start small, scale fast.
Mm. Okay. Think big, start small, scale fast.
Scale fast.
Okay.
Ukifanya hivyo, uko na high chances kwamba hata ukijigonga utaumia, because at least uko na bigger picture.
Yeah.
You take the baby steps, unahakikisha umelainisha wherever you need to lainisha, and then once your POC iko on point, scale fast.
Okay.
Once you've scaled fast, exit.
Mm. Oh, okay. Vile ulikuwa nasema.
Build a business to sell.
Mm.
Usikuwa unafikiria ati una build tu business ati sasa utazeeka now. Yes, ukizeeka it's okay, but build a business.
To sell.
Ukikuwa na hiyo culture na that mindset, it helps you even progress, because itakusaidia kukuwa more innovative with new ideas.
Mm. Mm. Yeah, because you have, yeah, because you'll go to another one. Yes.
Ingine utaanza kuangalia solutions, utaangalia problem iko wapi, iko na come up na. So ukikuwa na hiyo the mentality of selling a business na knowing where value is activated, na hiyo ndio chenye watu wengi hawajuangi.
Mm. Mm. Mm.
You have a business, kuuliza how much is your business worth, watu watajiscratch wakwambia, "I don't know."
Mm. Yeah.
So knowing where value is activated, how to activate value for your business in terms of long term is critical. So hizo ndo some of the things that we work with the young startups, and also just to get their perspective, because even as we design, tuna realize the future are the young people.
Yes. Mm. Mm.
So they have a fresh eye, the way they see things. So when you interact with them, you have a product in at least inaweza kimbia 20 years.
Mm.
Ukijifanya tu ati wewe unatengeneza products saizi, inaenda within 1 year, 2 years imetoka out of market because hamkuwa mmeenda deep.
Mm.
Yes.
Okay. Alafu nini, another distinct thing about wewe ni jina. Hii Panaito, it's such a distinct name, eh?
Hiyo ni jina ya Grand Buddha hiyo.
Grand Buddha. Yeah, it's an interesting name because I've never heard that name anywhere else.
Hiyo ni ya Grand Buddha. Yangu ni Ayugi.
Yeah.
Hiyo ndo my official names. Paneto ilikuwa kaa nafanya photography.
Yeah. Ulikuwa unafanya photography?
Tume create. Sisi kila kitu yenye tunashika ina hitingi.
Yeah. Yeah. Damn. So uko poa kuchapa piga picha?
Production tumefanya vizuri. We've worked with everyone.
Kusata niko nasikia ukibonga juu ya like studio. So uko na a studio?
Yes, saizi we have a studio in town. We have also a podcast but here in our office.
Okay. We mwenyewe unaihost?
No, bado sijaanza kuhost. Actually, I'll not host, but
But una plan kuido? Una plan kuhost? Yeah.
tutakuwa tunakuja tunaongea vitu mingi mingi. Hata probably we should host you huko tukuulize maswali.
Yeah. Kuja.
Akayo side ingine tumuulize maswali.
Yeah. Yeah, mi sija mkini invite lazima nikuje. Ni kitu mwenje kufanya. So, yeah. But Buda jo, hiyo story yako ni inspirational kabisa. Na pia poa for kuextend hand yako kuinua wase wanatry kucome up, najua, especially techpreneurs, because I think tech is where the future is, najua.
Correct.
Like saizi kuna a lot of stuff ile ina happen in the tech world that's going to make life very safer in the future and pia maybe longer, najua. Yeah, which is good.
That's true.
So Buda, mi kila nizasema ni shukran sana.
Thank you for hosting me.
Yeah, like kitu fani ni msee aliniambiaga lazima ni kuhost ni Big Ted, but nilikuwa zile za sasa ujemo na hiyo network atakubali kweli kuja podcast. So asante sana. Like a lot of people wakishafika level yako anaga shughuli na sisi hapa.
Yeah.
So shukran, man.
Na appreciate sana for your support and we keep working together.
Yeah. Yeah. Yes. So yeah, imekuwa ni episode 659. So kama kawaida vile susemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema Iko Nini.
Iko Nini.